Child umeandaa mkutano wa kuelimisha wauguzi katika eneo la Archers Post kuhusu mbinu za kukabiliana na changamoto za ukeketaji unaoshuhudiwa katika jamii hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo, Samuel Lidsamo, amesema kuwa kujumuishwa kwa wauguzi katika kampeni dhidi ya ukeketaji ni hatua muhimu itakayosaidia kupata habari muhimu.
We have managed to train the medical practitioners at Archers Post facility. We thought it is very important for us to engage the medical practitioners because they are the one actually who are receiving this kind of cases, especially for FGM. They are the one who actually share information with us when there is any FGM cases that reported to the hospital. And we have actually also come to engage with them to understand how we can all work collectively to end FGM in Samburu East. So the medical practitioners, they are positive. They are ready to work with our consortium of UNICEF Kenya, Pastoral Child Foundation, and Men and FGM Foundation on child protection issues. They have as well talked with the child protection promoters to make sure that any cases of female genital mutilation and any GBV cases, they will be working with us very closely.
Kisha fupi juu ya ukeketaji au FGM ambayo imeongozwa na Samburu Pastoralist Child Foundation, na wale ambao wamehudhuria ni madaktari, wauguzi na clinicians pamoja na CHPs, Community Health Persons, ambao ni madaktari ya jamii katika Universal Health Coverage. So leo tumejifunza juu ya ukeketaji na madhara ambayo yanayoletwa na ukeketaji, na hata hivyo ilikuwa ni warsha nzuri sana, na tumeweza kujifunza vile ya kuzuia na vile ya kuweza kuongesha wananchi, jamii, ili tuweze kusitisha hayo madhara ya FGM.
We are very grateful today for PCF for this sensitization on child protection and to stop FGM.